Serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeonyesha mapinduzi makubwa kwenye sekta ya biashara, lakini kipekee kwenye uchukuzi. Ndio maana ili kuhakikisha kwamba sekta hii au biashara hii inaendelea kufanya vizuri zaidi, imefanya mambo kama manne makubwa. La kwanza, imefanya maboresho makubwa katika bandari ya Dar es Salaam kuliko wakati mwingine wowote. Tumeboresha, tuna mradi mkubwa Dar es Salaam wa zaidi ya bilioni 421, maboresho, kuchimba kina na kadhalika. Hii imepelekea hata idadi ya shehena imeongezeka, mzigo umeongezeka, na hivi ninavyozungumza na nyie, mzigo uliokuwa unahudumiwa na bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine nchi nzima ulikimbia kutoka tani milioni 18 mpaka tani milioni 28 kwa muda wa miaka hiyo miwili mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumefanya miradi mbalimbali, tunakwenda kuboresha gati namba 12 mpaka 15, tunakwenda kutengeneza matenki ya mafuta kuhifadhia mafuta wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini Mtwara tumefanya maboresho makubwa ya kuboresha bandari ya Mtwara, na hata mzigo wa Mtwara nao umeongezeka mpaka takriban tani milioni 1.600,000. Tunakwenda kujenga bandari nyingine maalum kwa ajili ya bidhaa chafu kwenye bandari inaitwa Kisiwa Mgao, zaidi ya bilioni takriban 435 tunazipeleka pale. Lakini tunakwenda kwenye bandari ya Tanga ambako tunafanya maboresho makubwa, takriban fedha bilioni 429 zimewekezwa. Na leo tunapozungumza hata mzigo uliokuwa unahudumiwa umeongezeka kutoka tani 700,000 kwa mwaka 2021 mpaka takriban tani 1.200,000. Mzigo wote huu unaobebwa kutoka bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara, ili ufike kwenye nchi husika unahitaji usafiri wa magari, na ndio wenzetu hapo wanapoingia. Nimewaambia fursa zote hizo, lakini nikawaeleza serikali inavyoenda kufanya kwamba mzigo tunategemea uende kwenye takriban nchi 8. Katika nchi hizo huwezi kufikisha kwa magari peke yake. Kuna maeneo mengine utakwenda mpaka Kigoma, wataishia pale. Wataenda mpaka pale Ziwa Nyasa, wataishia pale. Au Ziwa Victoria, wataishia pale. Lakini kule serikali pia imetenga takriban trilioni 1 kwa ajili ya mambo matatu. Moja, ujenzi wa meli mpya kabisa. Mfano, tunajenga meli mpya Mwanza, ikiwemo MV Mwanza hapa kazi tu, iko asilimia zaidi ya 96. Tunakwenda kujenga meli mpya tani 3,000 Mwanza. Tunakwenda kujenga meli mpya tani 3,500 Kigoma. Tunakwenda kujenga kiwanda cha meli kipya Kigoma. Hiki kiwanda hakijawahi kutokea katika ukanda huu wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa sisi ndio nchi ya kwanza tunakuja na ubunifu huo kwamba tunakwenda kuweka kwenye kile kiwanda meli yenye ukubwa wa tani 5,000. Na shughuli ya hawa wenzetu imekuwa na tija kubwa sana katika upande wa Afrika. Kwa mfano katika East Africa nchi yetu ndio inanunua magari mengi zaidi haya kuliko nchi nyingine yoyote kwenye ukanda huu. Mfano, mwaka 2022-2023 kulikuwa na magari yamenunuliwa karibu 53,000. Lakini 2024 ilifika mpaka 62,000. Sasa hii maana yake ni nini? Kwanza ni kwamba Watanzania wanaridhika na huduma ya kampuni hii. Kwa lazima tuwapongeze, maana angekuwa mabovu wasingenunua. Na mimi nimetembelea nimeona ya magari wanatoa garanti mpaka miaka 3 na mengine mpaka miaka 4. Hili ni jambo jema.
Transportation tunaongelea habari ya ubebaji mizigo na services from one point to one another point. Mazingira ya Tanzania yamekuwa mazuri sana. Tunaangalia pale bandarini tunaona kwamba kuna upanuzi mkubwa ambao una fast track makontena. Ile inawapa hamsha hamsha wasafirishaji kuweza kuendelea kutumia bandari yetu kutoka nchi za Kenya, no, Rwanda, Burundi, Zambia ambao ni nchi ambayo hazina bandari. Kwa hiyo ile inasaidia sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.